Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wanachama wa walemavu Vikoba Group waliokutana katika ukumbi wa shule msingi Uhuru Mchanganyiko alikowatembelea.
Mtu mwenye ulemavu hataweza kamwe kupata heshima yake kwa watu fulani fulani hadi hapo watu wenye ulemavu wanajikomboa kiuchumi. Ndiyo hali halisi katika maisha ya leo. Lakini ukombozi wa kiuchumi wa mtu mwenye ulemavu hauwezi kuletwa na mtu mwingine isipokuwa yule yule mtu mwenye ulemavu. Mtu mwenye ulemavu ndiye anaamua, sasa inatosha, nitajitegemea, nitafanya kazi, niwe na pato langu.
Kufuatia ujio wake uliokuwa wa kushtukiza katika kikundi hicho, Dr. Mengi ameahidi kuchangia shilingi milioni 100 ili kuwawezesha wanachama wengi zaidi wa vikoba ya watu wenye ulemavu kupata mikopo ya kuanzisha ujasiriamali ili kujikomboa kiuchumi.